Mzee mwenzangu, naona siku zinazidi kwenda mbele tangu umeahidi kumtoa binti yako kafara mpaka sasa hivi bado unasubiri nini? Maana umekula nyama zetu, sisi tumetoa wazazi wetu na ndugu zetu pia. Vipi wewe unatoa lini? Tunakusubiri. Usiwe na wasiwasi, ninafanya mipango hivi karibuni na nataka niukamilishe huo mpango. Nataka yule mjukuu wangu nimhamishie shule huku, nataka nimhamasishe mama yake ili nirahisishe kazi yangu. Unanielewa mzee mwenzangu? Napata tabu sana kukaa mwenyewe humu ndani. Basi fanya mjukuu wangu ahamie shule huku, asome huku huku kijijini. Eti mwanangu, fanya hivyo, maana napata tabu sana.
Lakini mama, si unajua mpaka nifuatilie uhamisho, na uhamisho ni kazi sana siku hizi. Nikifanikiwa sawa, nisipofanikiwa basi inabidi asome huko huko nyumbani. Akishamaliza masomo atakuja mama, hata mimi nakuonea huruma.
Hivi unanionea huruma kweli wewe? Jinsi ninavyopata tabu, sina hata mjukuu wa kunifatia maji mtoni. Nahangaika sana, nateseka, miguu yangu imeshakuwa mibovu sasa, nimezeeka sana. Tafadhali naomba mjukuu wangu aje.
Naelewa mama, jinsi unavyojisikia. Hivi karibuni mjukuu wako atakuwa hapa. Nitajitahidi kwa hilo mama, tafadhali.
Aya, sawa, itakuwa vizuri sana.
Binti yangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukufahamisha. Leo nimetoka kwa bibi yako, nimekuta anatia huruma sana. Bibi yako anaishi peke yake, yaani nyumba yote yuko mwenyewe tu, hana mjukuu yeyote anayeweza hata kumsaidia majukumu madogo madogo. Nakuomba binti yangu, uende ukasome huko kwa bibi yako, nifanye mpango wa uhamisho. Mamangu anatia sana huruma. Jamani mama, kwa nini umeamua hivyo lakini? Na mbona unanihamisha hamisha shule? Huoni kama sitakuwa na mwendelezo mzuri mama katika masomo yangu? Maana kuna mada ambazo huenda mimi huku sijazisoma, nikakuta kule wameshamaliza mama. Unanipa wakati mgumu mama. Mimi siko tayari kwenda kwa bibi mama, labda utafute tu mfanyakazi wa kwenda kuishi na bibi. Moyo wangu hauna amani kwenda kwa bibi mama, tafadhali. Nakuomba binti yangu, nitafuatilia uhamisho, inabidi kesho uende kwa bibi yako. Lakini mama, yaani sijui hata nisemaje. Sawa, nitaenda hivyo hivyo, lakini moyo wangu hauna amani kabisa.
Kwenda kwa bibi mama.